Tanzania imeibuka kuwa kinara wa mapambano dhidi ya dawa za kulevya duniani kufuatia kufanikiwa kwa asilimia 90 katika kuwakamata wasafirishaji na wauzaji wakubwa wa dawa hizo. Kamishna Jenerali wa Mamlaka ya Kudhibiti na Kupambana na Dawa za Kulevya James Kaji amebainisha hayo wakati wa uzinduzi wa huduma za methadone katika kituo cha Hospitali ya Mkoa wa Tanga ya Bombo jijini hapo.
Tatizo la dawa za kulevya katika jamii si swala linalomhusu mtu mmoja au mwathirika pekee, bali ni la kijamii na ni swala mtambuka inayohitaji ushiriki wa sekta mbalimbali. Kwa mfano, serikali ya awamu ya tano chini ya ikiongozwa na Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Joseph Magufuli, kwa kutambua athari hizi, nafikiri wakati anafungua bunge alisema kwamba tatizo la dawa za kulevya atapambana nalo na ataanza na wale mapapa na sio vidagaa. Na ni kweli amefanya. Na juzi tulikuwa mwezi wa tatu, tulikuwa kwenye mkutano Geneva, Tanzania, wataalamu wenyewe baada ya kufuata nani takwimu tumeweza kucontrol kwa asilimia 90 uingizwaji. Na pia hata sababu Tanga sasa hivi ndio tunaingia, maana huko deep sea kote tutasafisha. Serious. Je, nendeni simu kapige zongo kule, mimi bahati mbaya silogeki. Maana kunaingia kwa kuna wakati mnataka kuloga.
Mwakilishi wa shirika la AMREF inayohifadhi mradi wa huduma za methadone, Florence Temu, amesema kwa kushirikiana na wadau wengine wameweza kutoa shilingi milioni 20 kwa ajili ya kujenga kituo cha muda kwa kupokea kuwapa dawa waathirika wa dawa za kulevya katika hospitali ya Bombo.
Kwa ni wajibu wetu sisi kama watu wadau wa afya kushirikiana na sekta ya afya na wadau wengine. Kwa sisi kama AMREF tuliona ni muhimu kuunganisha swala hili la kuanzisha kliniki ya methadone hapa wakati tunasubiri jengo maalum likiwa linaanza. Kwa hiyo tulitumia ufadhili ambao tumepewa kupitia CDC, PEPFAR, na nawashukuru sana wafadhili hao katika kuanzisha kituo cha muda ambacho waziri wetu mgeni wetu rasmi hupita kukagua pamoja na meza kuu, katika kukarabati containers zilizokuwepo pale ziweze kufaa kwa nyumba, na inawezekana kwa hata mikoa mingine ambayo hawajaweza kujenga katika ngazi ya matofali wanaweza wakaanza kwa hatua hiyo. Na tumetumia kama milioni 14 katika kufikisha hapo kujenga, na pia tumeweza kufanya mafunzo kwa wataalam kwa kutumia ufadhili huo huo na kununua vifaa kadhaa.
Akizungumza wakati wa uzinduzi kituo hicho, Waziri Ummy ametoa wito kwa jamii kuwafichua wasambazaji na wauzaji wa dawa za kulevya kwa sababu wanaua nguvu kazi ya taifa, kwani watumiaji wengi ni vijana.
Lakini kwa hawa wanaotumia dawa za kulevya ni asilimia 35. Kwa hiyo ambao hatutumii dawa za kulevya, katika kila watu 100 watu 5 wana maambukizi ya virusi vya ukimwi. Lakini wanaotumia dawa za kulevya kwa kujidunga sindano, katika kila watu 100 watu 35 wana maambukizi ya virusi vya ukimwi. Lakini pia wanapata maambukizi ya homa ya ini, ambapo takwimu zinaonyesha maambukizi ni zaidi ya asilimia 40. Kwa hiyo nitoe wito kwa watu wote wanaotumia dawa za kulevya, jamii ya Wanatanga na Watanzania kwa ujumla, kwamba tushiriki kamilifu katika mapambano haya, tuwaibue watu wanaouza dawa hizi za kulevya kwa vijana wetu, kwa watoto wetu, kwa